Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza leo, nina habari njema kwa ajili yako. Safari yako ya maisha unahitaji mafundisho sahihi ili Mungu azidi kufanya kazi kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwamba ukikaa katika mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mungu anasema kinachokufanya huru sio maombezi, sio kuwekewa mikono, sio kutamkiwa baraka na watu, bali ni kupitia mafundisho ambayo yataweza kufungua ufahamu, kujijua wewe ni nani, Mungu kwako ni nani, na ana uhusiano gani na wewe, na wewe unaweza utengenezeje uhusiano, lakini unawezaje usikilize sauti ya Bwana. Unapoona haya mambo nane, usichukulie poa. Jua Roho Mtakatifu amegeuka mlinzi wako asiyechoka. Maandiko anasema kwamba mimi mfalme wa Israeli ni mfalme asiyelala wala asiyesinzia, anayewalinda usiku kucha. Kumbuka, malaika wa Bwana, Roho wa Bwana anakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha maisha ya mwanadamu yasije yakasumbuka, yakaharibiwa, yakateswa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 anakuambia kwamba Roho wa Bwana hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini pia maandiko anasema kwamba tusimzimishe Roho wala tusitweze unabii, ili tuzidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu akawe upande wetu. Unapoona haya nane yanakutokea, jua hakika Roho Mtakatifu amegeuka mlinzi wako na anahitaji akufanikishe. Kitu cha kwanza, unashangaa unapitia changamoto ila haukati tamaa. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 anakuambia hivi kwamba kujaribiwa kwa imani huleta saburi. Lakini mbili, anakuambia amini mbili, lazima unashangaa unaanza kuota ndoto za ushindi, za kupaa, ndoto ambazo zinakuonyesha kwamba wewe si mtu wa kawaida. Ulishawahi kuona unaota ndoto unapaa? Ulishawahi kuona unaota ndoto unapigana na adui hadi unamuua? Ulishawahi kuona unaota ukizidiwa baraka na mafanikio, au ukihubiri, au Roho Mtakatifu akikushukia, au ukiona mtu mwenye nguo nyeupe akikushika mkono na kukuokoa? Hayo yote ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anayejaribu kukushindia na kukuepusha na mabaya. Lakini tatu, unashangaa maono yako hutokea unapoyaona. Ushawahi kuona maono alafu yakaanza kutokea? Chochote unachokuta unakiona, unaoneshwa, unashangaa kinatokea vile vile. Hiyo ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu inayokupa siri zisizoonekana kwa macho. Nne, ni maadui wanaanza kukuomba msamaha na kujutia walichokifanya. Ulishawahi kufika ile hatua adui yako anakuja kuomba msamaha hata bila kumlazimisha aje? Ulishawahi kuona imefikia ile hatua adui yuko tayari kuanza kujisema mabaya yote aliyoyataja? Ukiona imefika hiyo level, jua Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako yupo anafanya kazi ili akutetee na kukulinda maisha yako yote. Lakini kitu cha tano, nashangaa kwamba milango ya baraka inaanza kufunguka, fursa mpya zinaanza kupatikana, watu muhimu wanaanza kutokea, connections zinaanza kutokea. Unashangaa kila kitu kilichokuwa kimefungwa hakifanikiwi, hakipigi hatua, hakileti matokeo, kinaanza kuleta matokeo. Sita, unashangaa unapata vipawa vya Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:7 anakuonesha jinsi vipawa vya Roho Mtakatifu utavipataje, utavilindaje, utavitunzaje ili Mungu azidi kuinua kwa viwango vingine. Lakini unashangaa saba, unashangaa unampenda Mungu na kumtegemea kwa kila kitu. Unashangaa unategemea neno, mafundisho, sala, yani unakuwa ile serious na hauwezi ukaona kama kuna kitu kingine chochote cha ziada au chochote bora na cha thamani ambacho wanadamu wanaweza wakipate zaidi ya neno la Mungu. Lakini nane, unashangaa unaanza kuishi maisha masafi. Ulikuwa na dhambi unaziacha, ulikuwa ni mtu ambaye unaishi maisha ya maasi unaacha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 4:4-5 na kuonesha jinsi unavyoweza kuacha tabia chafu, kwani Roho wa Mungu ndani yako anahitaji uwe msafi. Haya mambo nane, mtu wa Mungu, unapoyazingatia, unapoyafanyia kazi, unapoacha kulaumu na kuanza kumwamini Mungu kwamba yeye yupo kwa ajili ya kukuokoa na amekupitisha hili ili uwe strong usiweze kuathirika, basi nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika, hatima yako itaanza kubadilika, mwelekeo wa maisha yako utaanza kubadilika na utaanza kuona kwamba yote yanawezekana. Kumbuka maandiko yanasema kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Kwa hiyo leo ukiamini, nakupa uhakika yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.